Basi mfalme akawaambia wenye hekima walio na elimu ya nyakati. Kwenye Biblia yako angalia pale kwa neno elimu ya nyakati. Si kila mtu au si kila mtumishi anayo elimu ya nyakati, bali kuna watu fulani ambao Mungu amewachagua wanajua elimu ya nyakati. Kuna elimu ya nyakati. Ndio maana mtu akikuona unapitia shida anaweza kukuambia umelaaniwa. Unaweza ukawa unaumwa alafu mtu anakuambia wewe umelaaniwa. Unaweza ukapitia wakati huna chakula alafu mtu anakuambia umelaaniwa. Kumbe ni wakati wa kupimwa kwa imani. Mwambie jirani yako kipimo cha imani.
Kipimo cha imani.
Kwa sauti, kipimo cha imani.
Kipimo cha imani.
Aha, kuna watu maandiko yanasema wana elimu ya nyakati. Yaani anajua wewe kwa mambo unayoyapitia Mungu anakujaribu. Wewe kwa homa ulionayo Mungu anakujaribu. Unaona? Sasa mtu anakuambia wewe unajaribiwa, wewe umetenda dhambi, wewe ni mwovu. Anazidi kukuongezea mawazo katikati ya wakati mgumu. Ndio maana inabidi sio kila mtu anastahili kukufundisha hata neno la Mungu. Sio kila mtu anastahili kuwa mwalimu wako. Na sio kila mtu anafaa kukuongoza. Unajua mwanadamu anapopitia kwenye shida inakuwa ni jaribu zito kiasi kwamba kila mtu anaweza kaongea kuhusu wewe. Hata wale ambao kuwakusudia au ulitegemea hao wanaweza wakawa msaada kwenye maisha yako, unashangaa wanageuka wanakuwa kinyume chako. Ni majira yako ya kuwatambua wale walio nje yako au wale wasiokupenda. Mwanadamu anapitia shida ngumu, ndipo anawajua wale watu wasiofaa kwenye maisha yake. Kama hupitii shida, kama hupitii majaribu, huwezi kujua nani akupenda na nani akupendi. Yule mtu ambaye mpo naye siku zote, lakini akisikia wewe unaumwa, hata kukupatia pole hawezi. Akisikia wewe amesikia bwana yule jamaa maisha ni magumu, analala na njaa, hata kuja kukusaidia 10,000 au 5,000 haji. Ni kwa nini? Kwa sababu anajidhihirisha kwako kwamba yeye ni adui kwako. Lazima ujue kuna nyakati katika maisha haya na wito wa wokovu wetu. Haleluya. Miujiza ipo. Mungu anasema anafanya miujiza ili kwa wale wasioamini wapate kuamini. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Miujiza ni kwa wale wasioamini ili wapate kuamini.
Amen.
Mungu anatenda miujiza kwa watu ili wapate kumwamini. Kuna watu bado hawajamwamini Mungu, bado hawaamini kwamba Mungu anaweza. Kwa hiyo Mungu anawatendea miujiza. Ndio maana miujiza ambayo Yesu alikuwa anaifanya, alikuwa anafanya muujiza eneo husika. Yaani akifika Dar es Salaam, wanaoponya vipofu ni wale vipofu wanaofahamika Dar es Salaam. Akienda Arusha, anawaponya vipofu wanaofahamika Arusha kwamba ni vipofu. Lakini leo utashangaa mtu anaponywa na mkutano wa Injili ambao uko Dar es Salaam, lakini anayeponya mtu wa Kyela, mtu wa Sengerema, mtu wa Lindi, lakini wale wa eneo lile pale hatupati shuhuda zao. Watu wanashindwa kumwamini huyu Yesu kwa sababu yule anayeshuhudia amepona sio mtu tunayemfahamu. Nielewa kidogo. Yaani inabidi tupite katika zile njia ambazo Yesu alikuwa anatupitisha.